Wa mme wako, na mme pia usichoshwe na udhaifu wa mke wako. Kama umekasirika, msubiri chumbani kule ukaongee naye huko, maanake unamlinda, unamfunika. Tunahitaji kumwabudu Mungu, na tunaposimama tunakuwa barua kwa wengine. Amen, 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 amen. Jamani mwe! Hapo hapo. Ndoa, iwe baba uwe mama, andika ndoa. Ninaomba kabisa baba uwe na neno sahihi kwa mke wako kuonyesha kwamba ni mama anayekufaa. Baba, wala usiwe mwepesi wa kusema au mbele ya watoto. Usimvue mkeo mbele ya watoto ukasema maneno yasiyotakiwa. Kama umekasirika, msubiri chumbani kule ukaongee naye huko, kuonyesha nidhamu, kwa sababu hata baba unatakiwa uwe na nidhamu, sio unazungumza mambo yasiyokuwepo. Mama kadhalika, usifanye mchezo wa kumvua nguo huyo mume wako. Unatakiwa ubebe huo udhaifu wake. Amen. Beba udhaifu wa mmeo, na wala usikuchoshe. Mama, usikuchoshe udhaifu wa mme wako, na mme pia usichoshwe na udhaifu wa mke wako, maana huyo ndio kipenzi. Unaonaga mtu kipenzi anachezewa, kipenzi analindwa. Sikia mtu akisema huyu ndio kipenzi changu, maana yake unamlinda, unamfunika. Unaona? Unamfunika mkeo, unafunika mme wako. Watoto hawezi kujua chochote kinachoendelea katika familia. Wanaonaga baba anafurahi na mama, au mama anafurahi na baba. Kwa hiyo ndoa zetu tunahitaji kumwabudu Mungu, na tunaposimama tunakuwa barua kwa wengine. Tuko pamoja? Ni barua kwa wengine. Jinsi ulivyo unaniwakilisha mimi, unamwakilisha Mungu, unamwakilisha Yesu, unamwakilisha Roho Mtakatifu. Kwa sababu uharibifu wote, sura yoyote iliyopo hapa ndio sura ya mimi. Alafu ndio kinachofuata ndio jina la Bwana linatukana sasa kuanzia pale. Hakuna hiyo. Hiyo sijaruhusu kanisa hili. Sijaruhusu na sitaruhusu. Kwa sababu tuna tabia zetu, na ujue Mungu hazihitaji hizo. Maana yake tabia zetu zinamchanganya. Kwa hiyo Mungu anahitaji tabia yake original, ambaye yenye tabia ya usafi, utakatifu, uasili wake. Kwa hiyo hiyo anahitaji katika maisha yetu.